Baadhi ya majina ya wanawake yanafanana na tabia zao. Utafiti unaonyesha kwa asilimia kubwa ya wanawake wenye majina yafuatayo yanalingana na tabia zao, iko hivyo nitakuwa hivyo. Nikianza na jina la Aisha. Wao hawachaguagi kazi na ni wabunifu sana, na wengi wao wana mabwana zaidi ya mmoja. Amina hubeba mimba katika umri mdogo, hawamalizi shule hawa. Huwa hawatolii na mwanaume mmoja, huwa wanaolewa na mme wa mtu. Wanapenda wanaume za watu wenye pesa zao. Angel, pesa mbele, wazuri wa sura na maumbo. Hawapendi kazi ngumu, wavivu, hawapendi kazi inayotumia muda mrefu. Agnesi huzaa kila mtoto na baba yake, yaani kila mtoto na baba yake hawa. Mariamu kimtazamo ni wapole sana, wastaarabu na wengi wao washika dini sana, lakini mambo yao ya asili yakifunuliwa unaweza usiamini. Akina Mariamu hawa. Aneti hupendwa na wanaume wengi kutokana na ucheshi wao kwa kila mtu. Beatrice wana skendo mbaya sana, wana tabia udokozi wa hela, hata siku moja hawasifii kwa mema kabisa. Huchafuliwa sifa zao kwa maneno ya watu, lakini uzuri wake huwa hawajali maneno yanayosemwa, huishi watakavyo wao na si vinginevyo. Akina Beatrice hawa. Christina hupendwa zaidi na baba zao, ukimchezea huyu baba yake atakufa na wewe. Dorisi wana bahati ya kuwa na marafiki wengi, pia wana bahati ya kupata kazi, ila wana mkosi mbaya wa kuzaa mtoto na kufariki au yeye mwenyewe kufariki. Elizabeti wao wakipenda huwa hawajivungi, huwatambulisha wapenzi wao popote pale inapowabidi. Wengi wao huzalia nyumbani au wakiwa vyuoni, hawana hasira kumfuatilia mwanaume aliyemdhalilisha. Emilia au Emi wepesi sana kusikiliza maneno ya watu, hawanaga msimamo katika mambo yao. Esther wengi wao hulelewa na watu baki, ni watu wapole na wacha Mungu na huamini kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa ni dhambi, lakini hawaachi kufanya na wengine hadi kuzaa kabla ndoa. Edina wengi wao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, wanapenda sana kusoma, lakini mazingira wanaotoka inashindikana kufikia malengo yao. Wana bahati ya kuolewa na wanaume wapole wenye pesa. Mara nyingi wanaume zao huwa ni wahasibu katika watunza fedha. Eva husifika kwa uzuri wa sura, lakini mapepe sana, huzalia nyumbani tena katika umri mdogo. Wana tabia ukimya sana, akitembea na mwanaume mmoja hataki tena kurudiana naye. Wanapenda kuchagua wanaume steti muoa. Felista husifika kwa kutoka na mabwana wa watu. Flora wanapenda umaarufu, kujulikana na watu, wana matumizi mabaya ya fedha, hawana wivu wa maendeleo, wenye mradi anakula na kulala. Fatuma wanapenda sana komandi, wana hasira za karibu na wana wivu uliopitiliza katika mapenzi. Glory wanapenda sana pesa, hawapendagi kukosolewa, lakini wapogo aktivu sana katika mambo ya ibada. Happy hutoka katika familia kimaskini sana, huchangamkia fursa sababu inampelekea kufanikiwa kimaisha na kubadili historia za maisha yao, ila wana nidhamu za uoga na kiburi kupindukia. Helena wanapenda kuongoza wenzao, viongozi katika vikoba na sehemu mbalimbali. Wana miili mikubwa, wengi wao ni wacheshi pia. Pia wanapenda harakati za kisiasa. Hawana mafanikio makubwa, ila wengi wao wana diploma na degree. Harima wanapenda mazuri yote yao yao na mabaya wakute wenzao tu. Ukifanikiwa wanajenga bifu, ila wana mapenzi ya dhati kwa wenza wao. Isabela walevi sana hawa, akibadilika huwa anabadilika kweli, anakuwa mtumishi wa Mungu, uzaa watoto bila kipimo. Johari wavivu sana hawa, mambo mengi wanafanya kwa kusukumwa sukumwa tu, si kwa hiari yao. Jenifa wanapenda sana maisha ya shule, muda mwingi hupenda kusoma mpaka elimu ya juu. Wana tabia nzuri, pia hupendwa na watu kutokana na utendaji wao wa kazi. Wana bahati ya kupata kazi. Janeti wanapenda kudeka, wanapenda kucheza miziki ya dini. Jacqueline wanapenda sana umaridadi, hata kama wanalala njaa. Kimtazamo hutawajua wala kuwazania kabisa, na hupenda wanaume wenye pesa, pia hawapendi maisha ya ndoa. Hadija wanapenda sana kusutana, jambo dogo tu huwapelekea bifu kubwa inayopelekea kuchambana. Lucy wana bahati lakini malingo yao huwaponza kupoteza bahati zao. Lea, Sara, Debora wanajiamini sana, huwa hawategemei mwanaume katika maamuzi yao ya kimaendeleo. Huwa wanachelewa kupata watoto, huzaa katika umri mkubwa, mtoto mmoja au wawili tu. Mwajuma, wengi wao wana maluani na ni wapenda kutoa ushauri kwa wenzao popote inapowabidi. Mary hulelewa kwenye maadili mema, lakini ngoja waanze kujitegemea, wanabadili tabia zao. Maureen, wao kila kitu hufanya kwa kujaribu jaribu tu, hupenda kuiga mambo yasiyo na faida kwao. Monica ni wacha Mungu sana, wana mapenzi ya kweli, wana kisirani cha haraka, wana maamuzi ya haraka, hawajuagi kunyenyekea hata penye maslahi. Magreti, wao wakipenda hawaangaliagi hali ya maisha ulionayo, wanaishi popote ili mradi yupo na yule aliyempenda. Ni wachapakazi lakini hawanaga maendeleo mazuri. Neema huitwa Neema wakiwa dogo, wakifikia rika fulani wanabadili majina yao, sometime hata dini. Recho, waongo kupitiliza, wanapenda kuanika mambo yao hata kama hawajaulizwa. Hujiona hapo sahihi kwa kila jambo, hujiona wao ndio wao, na wengi wao hawapendagi kuonekana wakubwa, yaani ukimuuliza umri lazima shushe miaka kadhaa nyuma. Lozi, waoga sana, wasiri katika mambo yao, wengi wao wameshafanya sana kazi za ndani, house girl, huwa hawatulii na mwanaume mmoja mpaka atakapoolewa. Rihana, wanapenda mno mambo ya night club, hupendelea kuvaa nguo fupi, hawapendi kuolewa. Salma, huulizika na hali zao, yaani mioyo yao hupendezwa tu na chochote kile kidogo au kikubwa, ili mradi ni chake binafsi. Salome, mapepe sana hawa, wana tabia kubambikia mimba, wana malingo na hawapo makini. Mara nyingi sana huwa wanaamini katika zalila mentali na si malengo au mipango. Sofia, muda mwingi wapo bize na mambo yasiyowahusu. Wengi wao hufanya kazi saluni. Ni wabishi sana hawa, hawanaga mapenzi ya kudumu, hujiita wazuri, warembo wakati hawana uzuri wowote. Huamini dini yao bora kuliko mtu mwingine. Teresia, hawana malengo katika maisha wao, ili mradi siku zinaenda tu. Upendo, hawapendi pesa, huwa wanapenda mwanaume anayemjali, wanapenda kuwanunulia waume zao zawadi. Nakamilisha na Vaileti, wanapenda sana starehe za bure, wanaenda sana na zawadi zawadi hawa. Hayo ni baadhi tu ya majina ya wanawake na tabia zao kiujumla.